Hii ndio logo ya channel yetu.
Sawa kabisa.
Imeandikwa Kula Gombo Christian TV. Kuna neno alisahau hapa online.
Eh.
Neno linalotutangulia ni lile nililolisoma pale la Ezekiel sura ya 3, na ambalo pia tutalidadavua kidogo kwa dakika 10 hapa na wachungaji. Ezekiel mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Mm.
Tulishasoma ya sifa, wimbo.
Eh.
Huu ni ufunguo wa wimbo, na hii ni fimbo ya kuongozea kwaya, hii hapa, au fimbo ya kututangulia katika hayo.
Mm. Mm. Sawa.
Hii hapa haijafika, kuna kitu kimefutika hapa. Mmeona hapa kinaonekana kwa kufifia kwa mbali.
Eh, eh. Ndio.
Unaona kwenye ile nyingine halisi itakuja kuonekana vizuri, lakini hii sasa ndio kile kibao kilichobeba Biblia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio hii mnayoiona hii ikaishia hapa, ikafichwa hapo kidogo.
Sawa. Ndio.
Wapendwa wachungaji, watumishi wa Mungu, inclusive Baba Askofu, na ninaye pia mkuu wa jimbo mstaafu Baba Mchungaji Peter Palau.
Ndio. Ndio.
Peter Palau. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Kiondo pia, na hapa pia ninaye fundi mitambo na mtangazaji pia, mratibu wa habari, sio mtangazaji, nisameheni, mratibu wa habari wa Kula Gombo Christian TV Online, Bwana Daniel Muhina.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Lengo na madhumuni ama lengo letu hasa kuwaita hapa ni kwa ajili ya kuja kufikia kwenye hatua ya kujadili kidogo na kulidadavua hili neno. Baba alizungumza kidogo kirefu pale ni kwa ajili ya habari ya Kula Gombo. Kuna kitu ambacho nimepata ama nimejifunza pale, lakini kwa kuwa tunaye askofu hapa, kabla sisi wachungaji wa kawaida, mimi na ndugu yangu Kiondo hatujazungumza, nipende kwanza kukuomba Baba Askofu, kwanza jitambulishe, wewe ni nani, ni askofu wa makanisa yapi, alafu baadaye utuambie sasa kidogo, dakika tatu tatu, kwamba gombo ni nini?
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Gombo ni nini? Asante.
Mi naitwa Peter Janes Oballa, mchungaji katika kanisa la EAGT hapa Chalinze, eneo la Kudiembe, lakini pia ni askofu katika jimbo la Bagamoyo. Nashukuru sana kwa ajili ya wito huu, kwa ajili ya TV yetu online inayoitwa Kula Gombo Christian TV Online. Na gombo maana yake kwa kifupi tu ni Biblia, japokuwa zamani katika Agano la Kale ilikuwa ni kitu ambacho walichokuwa wanatumia kuandika maandiko, lakini yalikuwa yanakunjwa na yanakunjuliwa. Kwa mfano, gombo lilikuwepo linaitwa gombo la chuo cha Nabii Isaya, Yeremia, Ezekieli na hata Danieli.
Chuo cha Nabii Isaya, yeah. Ndio. Sawa. Ndio.
Lakini wale manabii 12 wote wao walikusanywa wote wakaitwa gombo moja. Lakini hao manabii wakubwa au manabii wakuu kila mmoja ni gombo, ni gombo, ni gombo. Sawa, manabii wengine wote hawa wakawa wamekusanywa kwa pamoja, basi wakawa ni gombo. Gombo kwa kifupi ni neno.
Ni neno la Mungu.
Ndio.
Amina.
Gombo ni neno la Mungu. Kwa hiyo unapoambiwa kula gombo, manake ule neno la Mungu ulisome, na si kulisoma tu, unalisoma, unalielewa, unaliishi na linaleta matokeo.
Hebu ngoja kidogo. Unalisoma ndio kula huko. Unalielewa ndio kushiba.
Unalielewa, ndio kushiba, unaliishi, alafu inaleta matokeo.
Alafu unaliishi kulitendea kazi. Hii imekaa vizuri hiyo. Asante sana baba.
Inaleta matokeo makubwa.
Asante sana.
Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo.
Asante sana. Amina, asante sana. Labda tunaye baba pia mkuu wa jimbo mstaafu na ambaye pia amesimama kwa niaba ya baba mkuu wa jimbo la kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, jimbo la Chalinze na usharika wa Chalinze. Baba, karibu.
Karibu na wewe tuambie kidogo. Nimesema dakika tatu tatu, na asante baba askofu, umetumia dakika zako kisomi kweli kweli. Karibu mzee.
Baba.
Na mimi nitatumia hivi hivi kama
Karibu.
Ndio.
ilivyo kawaida.
Amen.
Kwanza ni kumshukuru Mungu kwa vile vitu vya jinsi hii vinaanza kama mbegu iliyopandwa ardhini, na ikishapandwa ardhini maanake kwamba inahitaji huduma, na katika hiyo huduma inahitaji kutunzwa mpaka uwe mti mkubwa au mazao mengi yapate kuvunwa. Ninaamini kupitia chombo hiki cha Kula Gombo Christian TV, kupitia na neno la Ezekieli 3:1-4, pamoja na kuonyesha kwamba kusudi la Mungu litatimia kwa wale wote ambao watakaoweza kushirikishwa na kusikia na kupokea, ili wapate mabadiliko katika maisha ya leo kwa msingi wa neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu likikaa ndani ya mtu litakwenda kuleta mabadiliko, lakini pia neno la Mungu likikaa kwa mtu mwenye kuliamini na kulipokea, hasa hasa litambadilisha kimwili na kiroho.
Asie. Kumbe neno la Mungu likiingia kwa mtu aliyeliamini litambadilisha kimwili na kiroho. Hii nimeipenda sana baba. Ndio baba, endelea.
Na katika hilo sasa, matazamio yetu ni jinsi gani tutakavyoweza kuona mwisho wake utakuwa mwema, ni jinsi kilivyoanza au lilivyoanza tukio hili. Naamini kabisa kwamba litakwenda kuleta mafanikio makubwa kwa ajili ya kazi ya Injili hapa Chalinze na nje ya Chalinze.
Amen.
Na kama ilivyokuwa kwenye kipindi kile cha, nasema kipindi cha mwanzo kilikuwa na shida yake, wavuvi mlifanya kazi. Naamini kabisa hata hii itaendelea kufufua kazi ya Mungu katika eneo hili kama nilivyoweza kusema mwanzoni. Na Mungu aendelee kuwabariki, na zaidi ya kuwabariki tukiendelea kufanya kazi pamoja. Ila tu ombi langu ni kwamba kila wakati na kila saa, wengine tutakuwa tunakuja, lakini pia utakapokuwa una haja na lolote lile, basi panga na kutoa taarifa kwamba nina jambo fulani katika hili, je, nitawezaje kupata suluhisho la jambo hili katika kulitoa hapa liende kwa jamii, liwasaidie, liwaongoze na kuwapa neema na nuru.
Amen.
Yaani hiyo imekaa vizuri sana baba, asante sana, nashukuru mno. Nashukuru mno baba Askofu, nafikiri limerudiwa tena.
Ndio.
Limerudiwa tena kama ulivyokuwa umezungumza mwanzo.
Ndio.
Hii kweli imeniinua kwa kiasi na kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Kumbe hapa tunazungumzia sisi kitu ambacho tunakiona ni kitu kidogo, lakini kwa maneno yenu ninyi wawili unajua ni kama mmegongana, kuna kitu kikubwa sana kitakuja kufanyika baadaye.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
That's very good. Asante sana.
Labda kwa nyongeza tusome katika Yeremia 15:16.
Ndio, ndio.
Yeremia 15 mstari wa 16, kwa kifupi tu uyasikie haya maneno. Maneno yako yalionekana, nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Kwa hiyo maneno ya Bwana yalipoonekana akayala tena maneno yako yakawa furaha kwangu na tena shangwe katika moyo wangu. Kwa hiyo maneno haya yanaleta furaha, yanamtoa mtu katika majonzi. Alafu lazima yaonekane, uyaone kutoka kwa Bwana mwenyewe anakuletea katika ufunuo, alafu inakuwa shangwe ya moyo.
That's a big point. There is a big point there. Kuna kitu kikubwa sana. Kumbe hili gombo au maneno haya yanaweza yakamtoa mtu
Ndio. Kwenye dimbwi zito
kutoka kwenye dimbwi zito kabisa kabisa, yakamweka mahali pa juu.
sana, yanaleta furaha
Alafu yanaleta furaha.
na shangwe ya moyo.
Mratibu,
Mratibu.
unayasikiaje hayo maneno? Unayasikiaje hayo maneno kabla sijampa mbobezi, mchungaji mbobezi na bingwa wa maandiko, Wewe unayasikiaje haya maneno hao wazee wawili walioyazungumza hapa?
So amenijenga kiroho, pia amenifundisha mambo mengi sana na kuwa imara katika Kristo Yesu.
Ndio. Kweli.
Na kuwa imara katika Kristo Yesu.
Kweli.
Kwa hiyo kumbe pia haya maneno ukirudi kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana ile mlango wa 10 mstari wa 9 hadi 10,
Ndio. Ndio.
tunaimarishwa pia katika imani kwa haya maneno.
Kweli. Sana.
Hebu tumsikilize sasa mchungaji, mtumishi wa Mungu, mchungaji mbobezi katika hayo. Karibu mzee.
Asante, ninashukuru sana na kwa watangulizi wangu waliozungumza.
Mm.
Mimi naitwa Mchungaji Kiondo wa kanisa la Calvary Assemblies of God, niko hapa Kudiembe pia na
Yeah. Asante. Tulikuwa tunajitengenezea vizuri, ndio
ya asante, na ndio maana katulia kidogo. Kama walivyozungumza wenzangu, siko mbali nao, ila ni kwamba kiukweli kwa nyakati tulizo nazo tunahitaji kwenda na teknolojia jinsi inavyokwenda, kwa sababu dunia mambo mengi yameendelea sana. Sasa lazima watumishi wa Mungu watokeze wenye roho ya ubora ambao wanaweza wakacreate kitu ambacho kitaendana na hali jinsi ilivyo.
Mm.
Siku moja ni kwenye gari, hata mimi nimekuwa nikitafakari. Sasa hivi hata ukijaribu kuuliza madaktari, mashinikizo ya damu yamepungua, pressure zimepungua, unakuta mtu yuko na simu anachekacheka tu, kuna vitu anaangalia vinamchekesha, vinamfurahisha. Sasa kumbe hata sisi watumishi wa Mungu tunaweza kubuni vitu kama hivi ambavyo tutahubiri kwenye mtandao ili kuweza kufika injili kule ambako injili haijafika, kufikisha injili maeneo ambayo hayajafika na hatuwezi kufika kwa sababu ya hali jinsi ilivyo.
kuweza kufikisha Injili. Yes, ndio. Yes. Ndio.
Kwa hiyo tunapozungumza Kula Gombo Christian TV Online ni TV ambayo inakuwa kwenye mtandao kila mahali.
Mm.
Kwa hiyo mtu yoyote akiwa na ile access anaweza kupata mahubiri, akapata mafundisho, akapata maelekezo popote alipo. Kwa hiyo ni njia nzuri. Kwa nini? Ni kwa sababu Daudi kwenye kitabu cha Zaburi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi.
Sikutende dhambi. Amen.
Ya, kwenye Zaburi ile 119 na mstari wa 11 kuendelea anazungumza nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunahitaji watu hawawezi kushinda dhambi kwa kulazimishwa na kuwekea sheria.
Ndio.
Sheria zilikuwepo, na pamoja na sheria na torati zilikuwepo, ilibidi neema ije kwa kupitia Kristo Yesu.
Yes, ndio.
Kwa hiyo watu wakifundishwa habari za Mungu watafahamu, watafunguliwa, wataelewa kwamba kuna neema ya kumsaidia mtu kuweza kushinda.
Amen.
Viko vitu vingi ambavyo hatuwezi pasipo kuwezeshwa na neema ya Mungu.
Ndio, ndio.
Lakini kwa kupitia hii TV online, hii Kula Gombo Christian TV online itafikisha injili sasa na watu kuweza kujua jinsi ambavyo wanatakiwa waweze kufanya ili waweze kupona.
Ndio, ndio.
Ukisoma kwenye maandiko mengine anasema kwamba sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii.
Kwa hiyo kuna vitu vya kujali. Sasa watajuaje? Maandiko mengine anasema wataaminije wasipohubiriwa?
Ndio.
Watahubirije wasipo? Kwa hiyo hii TV inaenda kupeleka injili sasa, wahubiriwe, wasikie, waamini, kama alivyosema Askofu Bala
Amina.
Ndio.
kwamba wasikie injili, waiamini injili, waitendee kazi na ilete matunda. Sasa hii TV kazi yake, hiki chombo ni kupeleka sasa hizi habari njema, watu wasikie. Inakuwa ni kupanda mbegu. Niseme hivyo watumishi wa Mungu, kuna neno moja ambalo linatufariji sana watumishi wa Mungu.
Yes.
Injili inapohubiriwa si lazima mtu kumlazimisha aokoke. Wakati mwingine inakuwa ni ushuhuda, asije akasema sikusikia injili.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo chombo kama hiki kinasaidia kufikisha injili kule ambako yamkini watu hawajaenda physically.
Amen.
Wasikie injili, walihubiriwa.
Amen.
Atakuja kusema mbona ulihubiriwa, si ulisikia hivi? Na Roho Mtakatifu anachokifanya sasa, kile mtu anachosikia maana yake anakirivili, anakifunua, anamshuhudia, anamwambia kumbuka pale ulihubiriwa hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lile neno haijalishi amelipata kwa njia gani, tayari linaleta afya ndani yake.
Yes. Amen.
Asanteni sana.
Zee, hii imekaa vizuri mno.
Mm. Mm.
Asante sana baba. Asante sana baba.
Lakini mheshimiwa mgeni rasmi,
Mm.
hapa sisi hii TV, hii channel hii TV hatuko kwa ajili ya kuangalia madhehebu. Ndio maana hapa yuko mtumishi wa Mungu wa Pentecost EAGT, yuko
Mm. Ndio kutoka Pentecost Assemblies, yeah.
Kalvari,
Calvary
Calvary
Yeah.
CAG, CAGT, yuko baba yetu mkuu wa jimbo
Luther,
Ndio.
KKT, basi hivyo sasa
Mm.
na kutakuwa na wengine pia.
na kutakuwa na wengine. Kulikuwa na mmoja wa kanisa la Pentecost Holiness, ametoka nje lakini amesema atarudi.
Mm.
na mwingine EAGT International
Na wengine EAGT International wametoka. Unaona?
Mm.
Sasa unaonaje kwa nafasi yako? Unajua mgeni rasmi mahali popote ni mtu mkubwa sana. Unaonaje ukiwaambia watu kwa habari ya wao sasa kufikia kweli kweli, wapendwa, wameongea maaskofu hapa, wachungaji wameongea hapa kuhusu habari za swala la kuacha habari ya kuhesabu milango na kuanza kushutumiana na kurushiana mawe, badala yake tumwangalie Kristo Yesu. Kwa nafasi yako, hebu tusaidie kidogo.
Nashukuru mkurugenzi na mtendaji mkuu wa Kula Gombo Christian TV Online.
Kula Gombo.
Kwanza umefanya kitu kikubwa sana ambacho ninaamini miaka mingi iliyopita huko nyuma nilikuwa nakuona ukifanya vitu hivi. Pamoja kwamba ulikuwa na kazi, lakini bado ulikuwa unajitahidi kufanya kwenye vikundi vingi. Hilo ambalo umelifanya, kwanza mimi limenibariki Mungu kwa sababu hukuangalia udini, hukuangalia udhehebu, umeshirikisha watu wote, kwa sababu ni kitu cha kila mmoja kwenda kusikia habari za Kristo ili afunguke.
Yeah. Amen. Amen.
Lakini pia ukaenda mbali zaidi, unamsikiaje Kristo? Kula gombo. Lakini kama ulivyosema watumishi askofu na watumishi wachungaji kubwa pale kwamba kumbe unapokula gombo linaweza kubadilisha maisha yako yakawa tofauti kabisa, na likikaa ndani kwa wingi, manake utakuwa na hofu ya dhambi, utaingia kwenye dhambi,
Okay, stop there. Kumbe neno la Kristo
Ndani.
likijaa kwa wingi ndani linakukinga pia kutenda dhambi.
Mm.
tena dhambi.
Yes.
Oh, that's very good.
Lakini akaenda mbali zaidi akasema ulimwengu tuliokuwa nao sasa hivi ni ulimwengu wa kisasa.
Nimeelewa.
Bila vitu hivi, kwa sababu hatuwezi kutembea, watumishi mkatembea maeneo namna hizi, lakini kupitia vitu hivi vinaenda kuonyesha watu wakaona, kwa sababu kwenye mitandao sasa hivi kuna vitu vingi vinavyoonyeshwa vya kipumbavu, vya kijinga nini, wako watakaoguswa, hebu hii niangalie TV na kitu gani, hii gombo ni nini, akiingia kule ataona vitu vingi. Kwa hiyo nikushukuru kwa ajili ya hiyo kwamba Mungu amekupa maono makubwa na ukawa na uthubutu.
Amen.
Bila uthubutu huwezi kufanya hivi vitu, bila uthubutu.
Amina. Amina kabisa.
Na uthubutu huo tumeshaanzisha TV tayari ambayo tayari tunaenda kufungua watu kwa upana mkubwa, kwa nguvu kubwa sana.
Hebu naomba tumpigie makofi ndugu yetu hapa. Amegusa kitu kikubwa sana ambacho mimi kwa kweli nimefurahi na kumshukuru Mungu. Na kama ambavyo pia mtumishi wa Mungu mchungaji Kiondo amegusa kitu kikubwa sana. Akaja akagusia pia kitu ambacho hawa wazee wawili wamekizungumza, unajua walishatangulia kusema.
Mm.
Kwa hiyo kipekee kabisa mimi, yani sifa na utukufu na heshima na uweza na adhama vimrudie huyu Mungu wa rehema ambaye amefikia kwenye hatua ya kufanyika yeye kuwa utukufu kwa ajili ya Christian, Kula Gombo Christian TV.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nawaombeni.
Amen.
Tutakuwa tuna vipindi siku moja moja, tutakuwa na vipindi. Kwa mfano, tutakuwa na kipindi cha get together kwa discussion hiyo discussion kwa muda kwa mwezi mmoja mara moja wachungaji wote.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo hilo kusanyiko la watumishi litakalokuja, naomba sana ninyi muwe wa kwanza.
Ndiyo. Kweli.
Nitawajulisha tu kupitia mratibu wa Kula Gombo Christian TV, mratibu wa habari, tutawajulisha, alafu tuje sasa tufikie kwenye hatua ya kukaa tuangalie tena somo linalofuata.
Mm. Kweli.
Baada ya kusema maneno hayo, kwa kweli niwashukuru sana sana kabisa.
Amen.
Ni kushukuru sana binafsi Mheshimiwa mgeni rasmi, kweli nikushukuru sana.
Asante sana.
Baba Askofu nikushukuru, ya baba mkuu wa jimbo nikushukuru sana, mkuu wa jimbo mstaafu nikushukuru, na baba mchungaji Kiondo nikushukuru sana, na niwashukuru pia wote.
Amen. Asante sana. Mm. Asante. Kweli.
Nikushukuru pia Mheshimiwa ndugu yangu, rafiki yangu, mwanahabari.
Mm. Mm.
Nina uhakika 100% tutaendelea na leo tumeanza katika namna ndogo tu ya udhaifu kama hivi, but ninawaahidi mtakaporudi next, kila mtu hapa atakuwa na microphone yake, amevaa microphone yake, amevaa microphone yake.
Sawa. Kweli.
So microphone ni kitu kizuri ambacho nina hakika tutaweza kufanya kitu.
Kweli.
Basi ni labda mheshimiwa, tutakuwa na mazungumzo ya kudadavua vitu vingine baadaye. Kama una jambo la kusema kwa ajili ya hii, karibu.
Asante sana, nawashukuru sana, nashukuru kila mmoja kwa nafasi yake. Ni watu wakubwa sana, lakini tulipowaita kumbe wahitaji mlipatikana. Mungu wa mbinguni hawabariki sana sana sana, asiwasahau kwa kazi zenu za huduma, kila mnachokifanya Mungu akibariki sana.
Amen. Kweli.
Nawapenda sana.
Amen.
Asante sana, asante.
Barikiwe Mungu.
Basi kwa sababu tulianza na sala, Baba Askofu uko hapa. Uko hapa. Hebu naomba mshukuru Mungu kwa ajili ya hili somo ambalo tumelijadili kwa ufupi, na baadaye pia ikiwezekana kama kawaida tulivyoambiwa kwenye kitabu cha Hesabu 6:24 kwamba mbarikiane kwa maneno haya.
Sawa kabisa.
Karibu.
Mwaminifu Mungu wetu, Bwana wa mabwana, tunakushukuru sana kwa kutupatia nafasi hii ya kipekee hata kuwepo kwa ajili ya kupata muda wa kuongea kuhusiana na hii TV online inayoitwa Kula Gombo Christian TV Online. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya mkurugenzi, tunakushukuru kwa ajili ya askofu wetu mstaafu au ndugu yetu, na pamoja na wachungaji wengine na mgeni rasmi na wanahabari wote na waratibu. Neema yako ipate kuonekana. Na sasa tumeanza namna hii, Mungu ukawe pamoja nasi katika yote, na kutoka mahali hapa kila mmoja uwe pamoja naye kumfikisha salama pale anapokwenda. Katika Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.